Mwalimu Khamis, uzungumze kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad akramu hadi wa afsaha man nataqa bil wadi wa sharafa an-nas biwujudihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza hapana budi kukushukuruni nyinyi wote ambao mmealikwa hapa kwa kuhudhuria katika hafla hii, kwa kutenga wakati wenu, lengo na madhumuni kuizindua hii taasisi ilivyotajwa ni taasisi mpya, lakini watendaji wake si wapya kama alivyoeleza mwanahabari wetu, shehe wetu Sheikh Juma. Anaposema hii kwamba si taasisi mpya, kwa maana viongozi si wapya. Taasisi ingawa ni ngeni ukiiona na ndo kwanza leo inazinduliwa kwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini viongozi wake si wapya katika shughuli za hija. Kama alivyoeleza, kuna viongozi ambao wana miaka, yeye alitaja 15 takriban, lakini ni zaidi ya miaka 15. Na alizungumza neno hapo Sheikh Juma akasema si kujifaharisha, lakini ni ukweli ulio wazi. Katika kupeleka mahujaji tumebahatika kupeleka mahujaji wa aina mbalimbali, watu wa kawaida, watu wa katikati, lakini hata watu wa juu. Nikizungumza watu wa juu, mimi mmoja nimebahatika kuongoza viongozi mbalimbali katika nchi hii, na hiki nakizungumza popote pale na najiona fahari. Mimi ni mmoja katika watu niliomuongoza rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu. Nilibahatika katika mwaka alokwenda hija nikawa naye Bennett pembeni hapa, nikawa naongozana naye katika kitu ambacho nilikiona kwa rais wetu huyu mpendwa. Yule mama ni mstahimilivu mno, sivyo vile ambavyo mnavyomuona, yuko zaidi ya vile, kwa sababu nilikuwa niko naye katika safari. Na mtu ukitaka kumjua usimuone hapa msikitini kwamba labda mnakuja mnasali, lakini fanya naye musahaba kwamba mwe mnatembea pamoja, labda mko katika safari pamoja, utamfahamu na utamjua. Bahati nzuri kipindi kile alikuwa na wenziwe katika viongozi, ikawa tumefatana mimi na yeye na kuna kiongozi mwingine, huyu alikuwa ni waziri. Na kawaida kule Maka, nataka kutoa ushahidi kwamba huyu mama ni mstahimilivu. Kule Maka mnapokwenda safari, kuna taratibu za nchi. Saudi Arabia wanaweka taratibu zao, wanaweza wakakuchukueni na basi mpaka akafika mahala wakakwambieni huku mbele msende, lazima mshuke hapa ili mtembee. Tabidi kiutaratibu na kiubinadamu ufuate taratibu za nchi ya watu kama zilivyowekwa. Wakati tunatoka Makka tunakwenda eneo moja linaitwa Mina, katika zile ayami tashriq, tukawa tumefatana na mama yule na kiongozi mmoja katika mawaziri. Masafa tuloshushwa ilikuwa ni masafa marefu sana, ni mwendo wa kutembea zaidi ya saa moja takriban, na tunakokwenda ni masafa. Yule mwenzangu ambaye alikuwa mtu wa kawaida alikuwa akilalamika sana, akilalamika. Yule mama, wallahi billahi tallahi, niko hapa msikitini, hakutamka hata neno moja, hata ile kusema kwi kwamba labda mbona tunaenda safari refu hii tumechoka, kimya kabisa. Kasema kweli huyu mama, kumbe Mungu kumchagua akawa rais wa nchi hii, kumbe alimuona zamani. Kwa hiyo tumepata bahati hiyo Na si fahari kwamba kujifaharisha, lakini tuna uzoefu. Lengo na madhumuni, tuna uzoefu wa kuwapeleka mahujaji miaka mingi, na tumeona zile changamoto ambazo zinatokea katika ibada hii ya hija. Tukaamua na sisi tuanzishe taasisi yetu hii ambayo itapeleka mahujaji. Na imani kwamba hatutozimaliza, lakini tutapunguza sehemu kubwa kwa kile ambacho tunakifahamu. Ndugu zangu, mimi nimetakiwa hapa nizungumze machache, lakini moja, nawasihi sana na nawanasihi viongozi wenzangu na wale wote ambao wanawasimamia mahujaji, na kila kiongozi afahamu kwamba hii ni dhima, atakwenda kuulizwa mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahakama ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaitwa kwa jina fulani bin fulani, sogea hapa mbele, kila mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyozungumza katika Qur'an, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja ataitwa fulani bin fulani, njoo hapa, ulichukua dhamana hii ya kuwapeleka watu, ulichukua dhamana hii katika swala kadhaa, hebu toa ufafanuzi, kwa nini ulifanya hili na hili na hili, kwa nini usifanye hili? Kwa hiyo tukumbuke kwamba hii ni dhima na ni jukumu kabisa, tunapaswa kulitekeleza katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anapendwa mja yule anayefanya jambo akalifanya kwa uzuri, an yutkina, yani mtu unapochukua dhamana ya kuwasimamia watu, basi unapaswa kulipamba vizuri na kulisimamia vizuri. Lakini kuna changamoto ya mahujaji, idadi wanopelekwa kule au idadi wanokwenda kule kufanya ibada ya hija kwa nchi yetu Tanzania ni ndogo sana sana sana. Jana tulikuwa katika kikao Zanzibar kule tukizungumzia mambo na mikakati mbalimbali ambayo inapaswa kuchukuliwa. Katika changamoto ambayo ilijionyesha pale ni swala zima la uchache wa mahujaji. Tunapeleka mahujaji, haijawahi kutokea Tanzania yenye watu milioni 60 au milioni 50, haijawahi kutokezea tukapeleka watu 3,000. 3,000 haijawahi kutokezea kwamba kwa mahujaji 3,000. Sasa hii ni msiba. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwashajisha watu, na mashehe wanapaswa kuchukua dhima hii kuwashajisha, kwa sababu kama alivyoeleza Sheikh Ponda, hii ni rukun, rukun kwa maana ya nguzo, na nguzo lazima itekelezwe. Maana yake tunaposema bunia al-Islam ala khamsi, Uislamu umejengeka kwa nguzo tano. Nguzo ya tano hii tunayoizungumza ni nguzo ya ibada ya hija. Kwa hiyo tunapaswa sisi kurudi madarasani kufahamu hii nguzo. Tunapoelezwa kuhusiana na swala la uwezo, basi ni uwezo upi unaokusudiwa hapa? Mtu anamiliki nyumba 3, 4, 5 na magorofa, sawa, lakini huyu anasema kwamba mimi sijakuwa na uwezo, huku kakodisha kule na kakodisha hii huku na biashara hizi, mwenyewe anajihesabu kwamba mimi bado sijakuwa na uwezo. Hili aliangalie vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika Qur'ani Surat Al-Imran alipokuwa akizungumza hija, akasema baadaye, akamalizia akasema, waman kafara, yoyote atakayekufuru, kwa maana atakayekataa. Mungu kakupa nafasi, kakupa uwezo, halafu hukwenda Maka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fa in shaa falyamut yahudiyan au nasraniya, achague, akipenda huyu atakuwa ni katika Mayahudi au ni katika Manasara. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fursa sana kupata taasisi wakaja wakashajiisha watu kwa ajili ya kwenda hija. Ameeleza Sheikh Ponda hapa wenzetu wa Indonesia, Malaysia, jinsi wanavyojipanga. Mtu anaweka kibubu anadunduliza kidogo kidogo mpaka anakwenda ibada hija. Nakumbuka tuko Maka tulikuwa tukikutana na wale watu wa Irani, wale wa Irani. Mtu miaka 8 nyuma anaweka booking ya kwenda hija. Hebu angalia miaka 8 nyuma, mwingine ana miaka 15 akwambia mimi nimeweka booking hii na kusudia kwenda ibada ya hija.
Tokea miaka 8 iliyopita nyuma, mwenyewe anajipanga taratibu taratibu mpaka Mwenyezi Mungu anamfanikisha akaweza kwenda. Limezungumzwa kwamba hili swala si la mali kama inavyozungumzwa, lakini ni swala la taufiki ya Allah, na sisi tukaweka nia. Tukaweka nia. Tunapoweka nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha na atatukubalia. Hata kama utakufa wewe, madamu ulikuwa na nia thabit, utakuwa ni miongoni mwa wale watakaopata fadhila za ibada hii ya hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja aliwaambia masahaba zake kwamba man awa ila firashi, yoyote atakayekwenda katika kitanda chake akakusudia kulala, fanawa antakuma billaili, akanuia kusimama usiku, faghalabatu ainahu, akashindwa na macho yake, kwa maana akachukuliwa na usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu akiamka alfajiri ataandikiwa thawabu za kisimamo cha usiku. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat, kwa ile nia yake. Kwa hadha niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atuafikishe, atubariki, atujalie katika jambo hili tunalolikusudia, basi alitie baraka.